Pendo Filipo, na sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunifikisha mwezi huu, mwezi wa furaha. Namshukuru Mungu hata kwa siku hii ya leo niko mzima pamoja na familia yangu.
Kweli.
Ninayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda. Mwezi wa maajabu, hakika ulikuwa mwezi wa maajabu kwangu. Nilikuwa kwenye upangaji, nimeweza kutoka kwenye upangaji, sasa hivi niko kwangu. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu yeye ametuwezesha kutoka katika kwenye upangaji. Tumeweza kujenga kwetu. Ninayo sababu, tuko Ngogwa.
Umejenga wapi? Umejenga Ngogwa.
Ndio.
Haya bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Bwana makofi. Amehamia kwenye nyumba yake.
Pia nayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ameniwezesha kuwa, nilikuwa mtu ambaye sijui kusoma, lakini nilijua kusoma kupitia Biblia. Haleluya.
Amina.
Napenda kuwatia moyo ambao hamjui kusoma. Ukimtumaini Mungu, Mungu ndiyo mwalimu kuzidi hata walimu ambao wako shule za msingi. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha juu ya hilo.
Amina. Anajua kusoma na kuandika sasa hivi.
Amina.
Amina, amina.
Pia namtukuza Mungu kwa ajili mwezi uliopita, mwezi wa maajabu, siku ya kongamano. Nilimwona Mungu kwa hali ya tofauti. Kwanza siku ile ya pili ya kongamano, alipomaliza kufundisha rais wa wafanyabiashara, ile muda wa jioni, nilibaki najiuliza, maana siku ya kwanza alifundisha anza na ulicho nacho. Mimi nina simu, nikaanza kuwaza hii simu bora niuze nipate muamala wa kufanya chochote. Haleluya. Ninamshukuru Mungu juu ya hilo. Pia napenda kuwatia moyo kanisa zima. Mnapokuja hapa mje kwa kumaanisha. Msije kwa kuja tu kwamba unakuja kuchungulia unatoka. Haleluya. Anapofundisha mtu wa Mungu, tuyabebe tutoke nayo mpaka nyumbani, tusiache hapa hapa. Ile siku ya pili ya kongamano alipomaliza kufundisha rais wa wafanyabiashara, ile jioni bado huduma zinaendelea. Kiongozi alikuwa anaongoza ni Mama Lucy. Lakini shutukia kanisani, kanisa zima watu wameisha, ibada bado haijaruhusiwa. Tusije hapa kwa ajili ya kitu ambacho tulichodhamiria tu. Ukitoka hapa ibada bado haijaruhusiwa, baraka zako zote unaziacha hapa hapa. Tukubali kutii, tukitii tutakula mema ya nchi. Haleluya. Niliumia sana kushangaa kanisa zima watu wameisha. Nikawa najiuliza, mbona watu wameisha wakati bado hatujaruhusiwa? Shida nini? Kuna ndoto moja ambayo niliwahi kuotaga, ilikuwa mwaka jana. Niliota ndoto kwamba tulikuwa ibadani, tukaona wingu la mvua. Tulipoona ile wingu la mvua tukasemaje, twende nyumbani, mvua itatunyeshea njiani. Tukawa tumetoka, watu wengi wengi walitoka humu kanisani, ila mimi kuna dada ambaye tulikuwa naye, tuliambatana naye. Nilipofika pale kwenye mwembe nikamwambia mimi narudi kanisani, moyo wangu haujakubali kurudi nyumbani baada ibada haijaisha. Haleluya. Nilipofika pale kwenye mwembe tukaanza kubishana, mwenzangu analazimisha twende nyumbani. Mimi nikamwambia mimi siwezi kurudi nyumbani, ibada bado haijaisha. Nikawa nimemwacha hapo kwenye mwembe, mimi nikarudi ibadani. Wakati nafika pale kwenye geti nikakuta walinzi. Walinzi ni kina nani? Hatuwajui, ila Mungu ndiye anayewajua. Wale walinzi kupita pale kwenye ule mlango ilibidi kwamba watutoze faini, kulipia yani kama ushuru wa hela. Sikuwa na namna, nikawaambia kwamba hela yenu nitawaletea. Wakati huo nasikia huku mtu wa Mungu anamalizia anasema, nyie mliobaki ni watu wa baraka sana, pokeeni hizi baraka ni za kwenu. Niliumia, wale walinzi niliwapita, Nikaingia, zile baraka nilizipokea za mwisho mwisho. Haleluya. Tujifunze kutii. Usiwahi kuondoka kabla ibada haijaisha. Ibada ya mwisho ndiyo baraka zako. Haleluya. Haleluya kanisa. Nawapenda. Tukubali kutii, tusiwe kama Yona. Yona alituma kwenda Ninawi, yeye akaenda Tarshishi. Tusiwe kama Yona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe umefika.
Amina. Ujumbe umefika. Kuwa watii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther, naishi Mungula, ni mwanafunzi wa Yesu wa mahali hapa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mtu wa Mungu kwa maombi yake.
Ndiyo mama.
Baba, asante.
Ndiyo, nini kimefanyika?
Ilikuwa Jumatano, niliona kama kiupele kinawasha hapa kwenye paja, nikawa na kikuna. Kufika jioni, yani kikavimba kabisa, kikawa kinanisumbua, nikalala. Kuamkia Alhamisi, yani umekuwa uvimbe ukawa unanisumbua, nilishinda unauma. Fika jioni nilikesha sikulala. Nikamwambia mama, mama nina uvimbe. Akaniambia haya, ngoja tuombe. Tukaanza kuomba, nikalala. Kuamkia Ijumaa nilishinda nimelala, yani siwezi hata kutembea. Kufika jioni saa 4, mama akaniambia mtumie SMS mtu wa Mungu au umpigie kama unaweza kuongea. Nikachukua simu nikamtumia SMS mtu wa Mungu, nikamwambia baba, mimi nina uvimbe na unauma kweli, yani unanisumbua kweli baba, naomba uniombee. Baba, nikatuma tu hiyo SMS, kwa kweli sikulala, nilikesha mpaka saa 11. Kufika saa 11 nikasinzia. Kuamka ile saa 1 uvimbe umepasuka, yani nikaona kama vile nimemwagiwa maji, kuangalia hivi kumbe uvimbe umepasuka. Nikachukua simu nikamtumia SMS mtu wa Mungu, nikamwambia baba, uvimbe umepasuka. Akasema ulikuwa ni uvimbe. Kwanza akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia baba, nipo Mungula huku, ni mwanafunzi wa Yesu wa mahali hapo kwako mwanao. Akasema haya mama, kesho jitahidi uje kanisani, uje umshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea.
Amina.
Nikasema asante baba, nitakuja. Baba akaniambia watu huwa wanatuona tunasali kama vile tunaigiza, lakini Mungu huwa anatenda.
Amina.
Njoo mwanangu, kesho umshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea. Nikasema baba, nitakuja. Kweli nimekuja, sasa hivi nimepona, yani ni mzima, sisikii maumivu tena.
Amina.
Mungu ametenda.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Amina.
Kingine napenda kuwaambia ambao wamefika leo, wamekuja na matatizo mbalimbali kuja kuombewa mahali hapa, wajue kwamba Mungu yupo. Mungu wa mahali hapa ni wa tofauti, watapona kwa jina la Yesu.
Amina.
Mimi kipindi nakuja kuokoka hapa, nina ushuhuda wa pili. Nilikuja nikiwa naumwa, maana zamani kwaga na sali RC. Nilikuja hapa nikiwa naumwa, tumbo lilikuwa limejaa, ndani ya tumbo kulikuwa na kitu kinacheza cheza kama vile nina ujauzito. Nilikuja hapa nikaombewa, kesho yake, yani nilikuja siwezi hata kutembea vizuri, kiuno kinauma, tumbo na hicho kitu sasa kilikuwa kinacheza cheza kama vile nina ujauzito. Kuja hapa baba akaniombea, kesho yake ukaanza kutoka uchafu kama maji. Hayo maji maji yalitoka mpaka siku 5. Siku ya 6 nikaja tena, baba akasema wageni wote wapite mbele, tena nikapita mbele. Baba akaniombea. Kufika nyumbani kesho yake asubuhi nikasikia kama vile yani nimebanwa haja kubwa, nikaenda kujisaidia, kuingia chooni kikatoka kitu kama kinyamanyama hivi. Nikamwita mama, nikamwambia mama, kile kitu kilikuwa kinanisumbua tumboni kimetoka, nimejisaidia kinyama hivi. Kaniambia mama, mshukuru Mungu, Mungu ametenda. Sasa nikawa naogopa kuja kutoa ushuhuda. Ni miaka 5 imepita, huu ni wa 6 toka nije kuokoka hapa. Nikawa naogopa kuja kutoa ushuhuda. Siku moja mama akapita mbele na yeye alikuwa anauma, akaniambia mwanangu, njoo utoe ushuhuda. Niliongea maneno machache tu, hata sikuweza kuongea. Lakini Mungu alivyo mkuu, aliniweka kwenye kona. Leo nimeamua nishuhudie yote.
Amina.
Namshukuru sana Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Kelementi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ametenda makuu ya maajabu mwezi wa maajabu. Kweli nimeona Mungu ni wa maajabu. Kila kitu kinachotamkwa hapa, wapendwa, ukiamini kwamba kila kitu kilichotamkwa ni cha kwangu. Mimi namshukuru Mungu. Baba aliposema mwezi huu ni mwezi wa maajabu, nikasema Mungu, hayo maajabu naomba unionyeshe. Kuna watu wanasimama wanatoa ushuhuda, wameokoa ndugu zao, wamefanyaje, na mimi naomba Mungu nitendee mwezi huu na mimi nione maajabu yako. Kweli nimeona maajabu makuu aliyonitendea Mungu, sijawahi kuona. Ilikuwa tarehe ilipofika kongamano, lilivyokaribia kongamano, nikasema kongamano hili na mimi nahudhuria, maana mimi niliokolewa na kongamano mwaka 2016. Kongamano limeisha, mimi nikawa ile wiki iliyoanza, ile wiki imefuata, na mimi nikawa nimeokoka, nikaenda kanisani. Sasa nikasema na mimi hii kongamano hii naomba Mungu nisaidie nihudhurie kongamano mwanzo mwisho, nione na mimi Mungu kile ambacho umeniitia. Kweli nimemuona Mungu akitenda maajabu mwezi wa saba. Nimekaa ile wiki imekaribia kongamano, kwamba wiki ijayo kongamano, ikanikuta misuko misuko mingi, misuko misuko mingi. Sasa nikasema hivi, pamoja na haya yote siwezi kuacha kongamano, nitahudhuria kongamano litaisha, siwezi kuacha. Ikafika ile kongamano, siku ya kwanza nikaja, siku ya pili zikaanza zile kelele za shetani kwamba wewe siuende tu kazini, unaenda asubuhi na jioni, siuende tu kazini. Nikasema siwezi, nimeshaamua kwamba mwezi huu ninatii. Na mimi nikasema kwamba siwezi kurudi nyuma, nilikataa kwamba sitaki, nataka nihudhurie kongamano liishe lote nione. Nikasema hivyo hivyo. Usiku nikalala. Nilipolala nikaota mwanangu amefariki. Niko naye mgongoni, namshika miguu hivi, nasikia miguu imepoa. Nikaambiwa mtoto ameshakufa. Nikasema mwanangu hatakufa. Amekufaje? Namshika miguu hivi, nasema mwanangu hatakufa. Nikaondoka asubuhi, nilipoamka huo huo usiku nikaomba, nikaomba, nikavunja, nikasema hatakufa mtoto wangu wala mtoto wa ndugu yangu wala mtoto wa jirani, hatakufa. Naivunja hiyo roho ya mauti. Wapendwa, kila kitu unachokisikia usikipuuzie. Mimi nimemuona Mungu kwa mwezi huu wa saba, mwezi wa maajabu. Ametenda maajabu ambayo mimi kwa akili yangu kwanza sikujua Mungu alikuwa na kusudi gani. Tumelala hiyo siku ya Jumatano, tukaamka tukaja ibadani. Tumetoka hapa ibadani, nikafika nyumbani tukakaa. Siku ya Ijumaa tukaja tena hapa. Naondoka hapa kurudi nyumbani, nikamkuta mwanangu ametoka tuupele kwenye miguu. Nikasema hii ni nini? Tuupele tu kidogo kidogo kwenye miguu. Nikasema sijajua ni nini. Nikasema hivi, mimi nimesema hivi, hapata kuwa na msiba wala hapata kuwa na magonjwa. Mimi ni mzima na Mungu atatenda. Nikanyamaza. Nikalala. Asubuhi Jumamosi nikaamka, nikamwangalia miguu tu upele tudogo tudogo tu. Nikasema niende mjini. Nikaenda mjini. Nimefika muda wa mchana, nikapigiwa simu na jirani. Ananiambia hivi, mpendwa, una habari? Nikamwambia hamna. Njoo huku nyumbani, mwanao yani hawezi hata kutembea, miguu imevimba, hawezi hata kutembea, yani analia tu. Nikatoka kule nilikokuwa mjini, nikaja nyumbani. Nafika nyumbani kweli mtoto nikamkuta hatembei, miguu imevimba, mikono imevimba, upele wote. Nikasema Mungu, nilisema kwamba mwezi huu ni wa maajabu, ujidhihirishe Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu mshindi, hujawahi kushindwa. Hakuna chochote kitakachotokea cha kumdhuru mwanangu wala ndugu yangu wala jirani yangu. Nimeshakataa roho ya mauti. Nikanyamaza. Niliponyamaza, mtoto akaendelea hivyo, yani analia, hata kunyonya yani ni shida, chakula ukimpa ni shida, yani anakaa tu anatoa udende. Nikasema mimi hapa siwezi kusema kwamba niende sijui hospitali wala wapi. Nilikuwa nimekuja na ukwaju, nikamtengenezea ule ukwaju, nikampa akanywa, tukalala. Asubuhi nikaamka, mtoto miguu imenyauka nyauka, lakini upele umejaa pote, mikono hii, miguu hii. Wale niliokuwa nimekaa nao hapo walimuona yule mtoto. Ilipofika ibada imeisha, nikamleta hapa, baba akamuombea. Alipomuombea yule mtoto, nikaenda. Mtoto nimefika nyumbani, akawa yeye yuko, akawa vizuri. Napigiwa simu, Mdogo wangu ananipigia simu ananiambia, dada, nimelazwa, mtoto wangu ana hali mbaya, wanachoma sindano ya kumuongezea damu na maji hayaendi, anavimba, wanatoa wanahamisha tena kwingine, panashindikana. Wameshaweka mpaka kichwani, mishipa imeshindikana, kichwa kinavimba. Nikamwambia mdogo wangu, simama na Mungu. Mungu amesema kwamba hatakufa mtoto wala hatutafiwa na mtoto wala hatutafiwa na ndugu yoyote. Mimi nimesema hivi, zinyamaze hizo roho zote zinazojiinua. Hakuna mauti wala hakuna mauti juu ya mtoto, atapona. Nikamwambia pokea uzima, akasema amina. Wakaanza kuweka maji. Walipoweka maji ikaenda vizuri dripu. Tumefika, nikampigia tena muda, akasema yani dada anaendelea vizuri. Kesho yake tena nikampigia simu akaniambia, dada, mtoto hanyonyi wala hafanyeje, yani sasa hivi anapumua kwa shida, yani anapumua kwa shida, hali yake ni mbaya mno. Nikamwambia hivi, simama na Mungu, wewe mwambie Mungu kwamba Mungu umenipa mtoto huyu ni zawadi, hata kufa, na umesema kwamba tuwaache watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbingu ni wa watoto. Mungu mwangalie huyu mtoto. Nikasema hapo, nikamwambia pokea uzima na mtoto atanyonya. Mtoto amekaa siku mbili, siku ya tatu mtoto akanyonya. Akaniambia dada, tumeruhusiwa, mtoto amepona. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Nikasema Mungu ni mwema kweli, amenitendea mambo ya ajabu. Akasema kwamba dada, kuanzia Jumapili naenda kusali. Yaani mimi kumbe Mungu ni wa ajabu hivi. Nikamwambia mshike Mungu mdogo wangu, yaani Mungu anatenda. Jamani wapendwa, unachokisikia hapa usikipuuzie tena. Kama kongamano, ukisikia kongamano tafakari sana. Watu wanatoka mbali wanakuja, wewe jiulize wewe ni nani wanakufuata, halafu unafika hapa wewe unafanya kazi zako, humkumbuki hata Mungu wiki moja wapendwa. Lakini Mungu ni wa ajabu, Mungu anatenda maajabu. Mimi nimekulia kwenye familia ambayo hazimjui hata Mungu hata kidogo. Yaani mimi namshukuru Mungu kwenye ukoo wetu nimekuwa mzaliwa wa kwanza. Mungu ni mwema.
Amina.
Nimemuokoa mama, nimeokoa dogo zangu. Nina kila sababu ya kusema asante. Wapendwa, mwezi wa 7 au mwezi wa 8, ukisikia kitu kinatamkwa kishike. Unajua wale wa kwenye ulimwengu wa giza, ukifika mwezi wa 7 waga wanajikusanya, wanafanya matambiko, wanajikusanya, wanafanya mambo ya ajabu. Mimi nimekulia kwenye familia ya baba ni mganga, babu yangu ni mganga, lakini nakwambia hivi, mimi nilisema hivi, sitafanya huo uganga wala sitaelekea huko. Nikasema nitasimama na Mungu. Mpaka sasa hivi ndugu zangu wananikubali, hata baba alinikataa. Nikasema haijalishi baba alinikataa, amenizaa, lakini mimi sijui alinizaa. Yeye alijua amenizaa, lakini yupo aliyenizaa. Nikasimama na Mungu toka mwaka 2016 nimeokoka, sijawahi kurudi nyuma. Hata leo nilisema kwamba naenda kutoa ushuhuda. Wapendwa, huwezi kuamini, nimeondoka nyumbani nikaenda senta, mume wangu akaniambia nitumie kitu, yuko kijijini, nikaenda kumtumia kile kitu. Yaani imekuwa misukosuko ili nichelewe kanisani. Nikasema hata kama iwe saa 6 naenda kanisani.
Amina.
Wapendwa, namshukuru Mungu. Yaani unachokisikia hapa, punguza mdomo tu wapendwa. Unapoona watu wameoana hivi, kuna jambo Mungu anakusudi nalo. Wewe ukikaa kuchonga midomo utaharibikiwa, wenzio wataendelea. Mimi nakwambia namshukuru Mungu ninaposimama hapa kwa ujasiri. Yaani nina ujasiri mkubwa. Ninajiuliza huyu baba Mungu aliletwa kwa ajili yangu mimi. Kabisa, ameletwa kwa ajili yangu. Wewe kama unamdharau mtu wa Mungu na kumsema, imekula kwako. Namshukuru Mungu sana. Mungu awabariki.
Amina. Nimekula kwako hapo vipi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ni Paskazia John, natoka Majengo hapo Kahama. Wapendwa, mimi niliondoka hapa, niliaga, lakini nilimuaga mtu wa Mungu. Nilipata safari ya kwenda nyumbani. Na safari yangu ilikuwa nzuri tu, ilikuwa ni harusi, mjukuu wangu alikuwa ameolewa. Nilienda salama na kurudi salama.
Amina.
Lakini wapendwa, Kumbe tunavyoomba, hata kama hujui kuomba, kumbe Mungu anakusikia. Na watoto wadogo kumbe wakifanya bojeboje, Mungu waga anawasikia. Mimi kuomba kuongoza maneno nilikuwa sijui, lakini kumbe maneno mawili matatu ambayo nilikuwa namwambia Mungu alikuwa anayasikia. Nilipokwenda nyumbani, yule kijana wangu naona kwamba karibu miaka 3 iliyopita niliwaambia kwamba alikuwa na magonjwa ya walimpima kansa ya damu na akapona. Nikamkuta aliokoka na kwa sasa hivi ni mchungaji na yeye ana kanisa.
Alikuwa na kansa damu.
Alikuwa na kansa ya damu na hospitali karibu 3 tulikwenda, wakahakikisha kwamba ana kansa ya damu. Nilileta hapa nguo yake na picha yake, wakamuombea, mtu wa Mungu akamuombea. Baada kama ya mwezi nilipata taarifa kwamba ameisha pona na anaendelea na kumtumikia Mungu.
Amina.
Kwa hiyo kwa sasa hivi familia yake yote, watoto 8, yeye na mke wake.
Wameokoka.
Kwa hiyo wote nashukuru Mungu kwa kunifanyia hiyo.
Amina.
Ila amebaki mmoja, lakini na yeye najua kwamba ataokoka tu.
Ataokoka tu.
Ataokoka tu.
Amina.
Nilirudi salama na Mungu nimemuona kwa aina yake. Kwa sababu pale kijijini kama mnavyojua kwetu mapombe, lakini nimekuta yani watu wameokoka eti sidhani, yani sikuwe na mimi sikumuelewa Mungu. Tunapoomba hapa Mungu anafanyaje? Anatenda. Nimekuta majirani zangu wote wameokoka, ambao hawakuokoka walitaja matendo yao mbele hadharani ya watu wanayoyafanyia wenzao. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu na nimerudi salama. Nikasema kwamba ngoja niwahi kongamano. Nilipokuja hapa, ile uzinduzi nilihudhuria hapa. Kesho yake ikawa uchovu mwili wote, sikuweza kuhudhuria, ila nilikwenda zoni nikiwa miguu sijui mwili gani, lakini katika maombi ya zoni nimepona. Ndio maana mmeona kwamba nimesimama hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Wakina mama ambao wenye umri kama mimi, wewe hata kama hujui kuongoza maneno yelelelele, lakini neno moja tu ukimuita Yesu atatenda.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Mimi nataka kutoa jina langu naitwa Neema Mabuga. Napenda kusema ushuhuda wangu. Mimi mwezi wa 7 kabla hujafika niliona maajabu sana. Nilipotelewa na mtoto. Mtoto huyo alipotea, alitoka kwa utatanishi sana, lakini sikumwona anaenda wapi. Lakini nilimwachia Mungu. Nikampigia na baba yake. Baba yake akasema hivi, si mmekalia nani kuokoka? Hiyo ni shauri yako. Na mimi nasema hivi, mimi siendi kwa waganga, mwanangu atapatikana tu kwa jina la Yesu aliyo hai. Nikakaa kimya. Kongamano lilikuja, nikaajibika hapa kila siku kusafisha chooni. Baba yake anakataa kule Bariadi, anasema wewe chakalika tu na mtoto wako kama utamuona. Kweli nilichakalika mpaka kongamano likaisha. Nikaenda tena wiki iliyokuja, nikaenda kwa zoni, nikasema hilo neno. Yule nani mwalimu wetu akasema hivi, una picha zake? Nikasema hivi, picha zipo, utazileta. Nikaenda nyumbani nikazikuta picha na zenyewe amezitoa ameenda nazo. Nikasema nifanyaje? Nikomae tu kumwomba Mungu, sitaenda kwa waganga. Mungu ananipitisha mengi mno mpaka ananifikisha hapa.
Mengine siwezi nikayasema yaliyotokea. Yaani nikaja Alhamisi wiki iliyopita hapa, nikapokea maombi ya hapa. Kweli nilienda ninaamini kwamba kitu chochote nilichokipoteza kitapatikana kuanzia leo. Kweli nilienda nyumbani nikachukua maombi ya baba, nikafika nyumbani nikachukua ufunguo, nikafungua, nikasema hivi, chochote kilichopotea iwe kitu gani, awe mtoto wangu huyu leo apatikane. Hata kama hakwenda na simu yangu nani, sina simu mimi, alienda yeye na simu, ila kwa majirani zipo simu zetu na zao za wajirani. Atapiga leo leo hii mtoto wangu nimuone, tuwasiliane naye. Ametoka mbali siku nyingi, karibia mwezi. Leo leo maombi ya leo yaani yatimize wajibu wa leo wa maombi. Kweli nikafungua. Nilipofungua kuingia nyumbani tu hivi, nikataka kutoka nje kuwasha moto jikoni, simu ikaletwa. Anakimbia mtoto wa jirani akasema hivi, bibi, hii simu ya nani? Ya mtoto wako. Nikasema kweli? Alipopiga akasema, mama usihangaike, mimi nipo duniani. Kwa kweli nilitoka kwa matatanishi, ila niko duniani, nipo. Nimepata kazi, nimepata kazi ya wiki moja, ila nimeongezewa mwezi. Kweli mama, narudi nyumbani, ila baba alinikosea. Nilimwambia hivi, baba, mimi nilipata shida ya kulipa deni 900,000 na 90,000, ila baba hukunisaidia. Naomba hivi, nimemaliza deni hilo, naomba baba unisaidie angalau hela kidogo nianzishe kuuza miwa au mikaa. Baba yake kweli alimrudishia mambo mabaya, ndiyo mtoto wangu akatoka kwa hasira. Ila sasa hivi ameona nani kazi, akimaliza mwezi huu atarudi nyumbani. Nashukuru kwa Mungu, mtoto wangu amepatikana yuko mzima kwa ajili ya maombi ya Mungu. Jamani, wale wanaookoka kwa sasa hivi, kazaneni na Mungu, msiache nyuma. Ukipata jaribu, nenda kwa Mungu ukamuombe, usiende kwa waganga. Jihadhari sana. Ukienda kwa waganga utampoteza mtoto wako, wala mali zako utazipoteza. Shetani hana kitu na mganga hana kitu. Mjali Mungu kwa maombi yake pamoja na baba mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Asante baba kwa maombi ya Jumanne. Ila Jumatano nilichelewa kutoa ushuhuda, leo ndio natoa.
Amina.
Asante.
Amina.
Yesu asifiwe kanisa. Majina yetu Jacqueline. Namshukuru Mungu nimekuwa sita kwenye mtihani kati ya wanafunzi 221. Nasoma darasa la kwanza.
Mpe makofi Jacqueline. Kichwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Namshukuru sana Mungu. Nimeweza kufanikisha harusi ya binti yangu Agnesi pamoja na Johni. Namshukuru sana Mungu. Yaani namshukuru sana Mungu, sina cha kumpa, ila natamani, yani sina jinsi ya kuongea jinsi nilivyofurahi. Yaani kwa akili zangu nilikuwa naona kama siwezi, lakini nasema hizi Mungu atendaye kazi ndani ya watu, watu wamenifanikisha harusi yangu imeenda vizuri.
Amina.
Kwetu tuna kamsemo kanasema kwamba ifura y'umukobwa ikubyarira ifura y'umuhungu. Nimepata mtoto wa kiume kwa mtoto wangu wa kike Agnesi. Mungu awabariki sana.
Amina. Amina.
Nawashukuru sana kanisani, kamati, yani mmesimama na mtoto wangu, nimefurahi sana. Mungu awatie nguvu, Awabariki.
Hapa mbele yenu nipende kumtambulisha my love
My sweet, my honey, my carpet.
Lazizi, kila kitu kwangu.
Watoto hawa.
Anaitwa John Suleiman, nampenda sana.
Haleluya.
Bila yeye leo mimi nisingekuwa hivi, lakini pia mengi ameniheshimisha sana.
Amekuheshimisha eti?
Maana tulikuwa tuna mahusiano ya miaka 4, lakini namshukuru Mungu jana ameniheshimisha.
Amina, amina.
Napenda kushukuru kwa wanakamati wote. Kiukweli kamati vizuri sana, Mungu awabariki. Yaani sina cha kuwalipa, lakini fanya jana, Mungu awabariki sana. Yaani Mama Devi nakupenda sana sana. Wanaokusema acha wakuseme, ndio kusogeza mbele. Pia nipende kushukuru mama yangu mzazi, maana yeye ndio amesababisha mimi mpaka John kuniona. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Nipende kumshukuru askofu, maana askofu amekuwa ananiongoza sana, ananishauri toka nilipomwambia kwamba nataka kuolewa, amekuwa pamoja nami bega kwa bega mpaka jana kufikia hapa. Nipende kushukuru kwa wanapraise wote pamoja na Adonai Kwaya. Ticha Ndorosi, Mungu akubariki. Kiukweli jana umenifurahisha. Sina cha kulipa, lakini Mungu akubariki sana kwa huo moyo ulioutoa jana. Nipende kushukuru kwa watu wote waliohudhuria siku ya jana. Mungu awabariki sana. Mmejitoa kwa ajili yetu mpaka tumekamilisha jambo hili. Nipende kushukuru kwa watendakazi wote. Nipende kushukuru kwa marafiki zangu wote ambao mlikuwepo siku ya jana. Mungu awabariki sana. Nipende kushukuru kwa mama zangu hapa waliokuwepo siku ya jana, wakiwa wanaongozwa pamoja na Mama Ana. Mungu awabariki.
Amina.
Mbarikiwe sana kwa watu wote mliokuwepo jana pamoja nasi. Napenda kuwakaribisha kwangu, karibuni sana. Mungu awabariki.
Wapi sasa tutajie? Mtaa gani?
Nyahanga
Nyanga sehemu gani?
sokoni,
Nyanga sokoni.
maeneo ya sokoni.
Sijapaelewa hapo. Nataka nije nikitoka kwenye ibada.
Karibu baba.
Amina.
Nipende kushukuru kwa mabesti zangu wote, besti ambaye ni John pamoja na mke wake. Kiukweli wamekuwa msaada kwetu, wametushika mkono mpaka tumefikia siku ya jana. Nipende kushukuru kwa mabretazi wangu wote niliokuwa nao jana. Mungu awabariki sana. Nawapenda.
Shalom, shalom. Na furaha nawapenda pia.
Amina.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu. Imekuwa ni festiwani mimi kusimama madhabahuni hapa. Kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu Mungu alikonitoa ni mbali sana. Baba ndo anajua, amenilea. Lakini nachomshukuru Mungu, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, historia ikabadilika. Ikabadilika. Wewe unaweza ukatazama kwa mtazamo ukaona ndo kama ile juzi, jana, leo ni vitu viwili tofauti. Hakika Mungu namshangaa sana. Fika majira ya saa 6 mchana tukiwa ibada ya ndoa yangu hapa, kila kitu kilibadilika kabisa, kwa sababu nilikuwa peke yangu. Sasa hivi tayari tuko wawili.
Umekuwa mmoja. Amina. Acha washangae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu kuna neno Kuma wanasema all my debt. Hii ni hatima yangu mimi. Najua ni jambo la busara sana na ni jambo la kuheshimisha na ni jambo zuri. Kwa mfano jinsi ulivyokuwa unatazama mwanzo, na hisi utatazama kwa sura nyingine tofauti kabisa. Na nafurahi nimepata mke mzuri, nampenda sana sana sana, na nitaendelea kumpenda zaidi na zaidi.
Ngoba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi.
Napenda kushukuru kamati yangu ya kanisa, kamati yangu iliyokuwa inasimamia swala lote la sherehe mpaka jana kufikia tukafanikisha hili jambo. Ilikuwa sikuamini, lakini najua kumbe ndugu ninao. Kamati yangu Mungu awabariki sana sana sana. Na hata kama labda kuna sehemu sisi ni wanadamu tuliwakwaza au tulikosea, naomba msamehe sana sana.
uJesu inkosi.
Pia napenda kushukuru Praise, kwaya Adonai na wale wote ambao tulishiriki nao jana. Nilifarijika sana kwa uwepo wenu kuwepo. Nilijiona ni mtu wa tofauti sana, kumbe nina ndugu, kumbe nina watu ambao wanaweza wakasapoti, tukawa nao na tukaendelea kuwa nao. Tuendeleeni na moyo wa hivyo.
Watu wa manufaa.
Ninawapenda sana kwa kweli, yani nina furaha kubwa sana, sina yani nashindwa hata nisemeje, ila Mungu awabariki sana sana sana.
Amina. Amina.
Pia napenda kumshukuru sana Mchungaji Paulo, rafiki yangu sana sana sana. Yaani ningependa kwanza pale alipo asimame ili nimshukuru zaidi, kwa sababu ni wakati mrefu alikuwa akinishauri mambo mengi sana, akinifariji, akinifundisha, akinipa maneno mazuri. Nilikuwa najifunza sana kwake. Kwa kweli Mungu ambariki sana.
Amina.
Pia napenda kumshukuru baba. Baba, imekuwa ni muda mrefu sana. Nimekuja mimi nimeokoka hapa kama 2015 mwezi wa 11 tarehe 14, sijasahau. Lakini kwa wakati mrefu niliokuwepo hapa, baba alikuwa akinifundisha vitu vingi sana na nimeweza kujifunza vitu vingi sana kutoka kwake kwa wakati ambao nikiwa hapa, na mpaka imefikia hatua kipindi naenda kuanza process za kuoa, ni vitu vingi sana alivyokuwa akiniambia. Na kitu kimoja niliweza kukutana nacho, labda nikiseme inaweza ikawa ni fundisho. Kuna siku moja nilipoanza process, nilipotangaza tangazo la kwanza, nikiwa kwenye kazi zangu huko mjini, nilikutana na wapendwa wawili, nao ni wa kike ambao tulikuwa tunasali nao hapa. Wakaniambia neno moja, wakaniambia, John, tunasikia umeamua kuoa, lakini ndoa za pale hazidumu. Nikawaambia hazidumu? Akasema hazidumu, labda tafuta kanisa jingine ufanyeje, ukafungie ndoa. Sasa acha nikwambie kitu kimoja ndugu, na ndio maana nimesema nikiongea hiki kitu, labda mojawapo unaweza ukajifunza, ambayo wewe umefunga ndoa juzi kabla yangu mimi na unayetegemea kujifunza kufunga ndoa. Iko hivi, mimi imekuwa ni wakati mrefu sana hapa katikati, baba akinisihi kuoa, lakini ile ilikuwa ni akili yangu mimi kutazama kwanza kile kitu ambacho naenda kukifanya na ni kwa wakati gani. Yale maneno yaliponipata nikasema haina shida, lakini tayari ile jawabu mpaka kufikia hatua ya kutaka kuoa mimi nilikuwa nimeshalipata kwamba kwa nini zinavunjika na kwa nini watu hawadumu kwenye ndoa. Labda nikwambie kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa maamuzi. Maamuzi yawe mabaya au mazuri, lazima yawe na gharama. Usipoyafanyia gharama hayawezi kuwa maamuzi tena. Kwa hiyo mimi nilipoamua kumuoa Agnes ambaye ni mke wangu, lazima niwe na maamuzi yenye gharama ili niweze kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi?
Nikiangalia niliweza kupata muda mrefu sana wa kujifunza kwa nini ndoa zinazofungwa na wakati mwingine zinavunjika kwa wakati mdogo sana. Nilichokuja kugundua ni kitu kimoja. Mimi nilikuwa kijana na huyu alikuwa ni binti ambaye hajaolewa, na sasa ana mume. Sasa mimi na mke, sawa, sisi tunaelewana. Sasa hivi mimi nina mke, kama nina mke na bado nilikuwa kijana, gharama yake ili niweze kuonekana mimi ni mume bora, lazima nibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho kimezifanya ndoa nyingi kubadilika, watu wanaamua maamuzi ya kuoa na bado wakaendelea na tabia zao walizokuwa wanazifanya kwenye wakati wa ujana. Hapo lazima ndoa ife, lakini ya kwangu haitakufa. Mungu.
Amena.